Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, mwanaharakati na mwanasiasa Boniface Mwangi ametangaza peupe kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, ambapo hii leo Boniface Mwangi ameweza kuzindua rasmi na kuweka peupe kwamba atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kumlinganisha Boniface Mwangi na Morara Kebaso. Wanasema kwamba wengi wanakuja kama wanaharakati, kumbe wanataka kuwania viti mbalimbali hapa nchini Kenya. Ambapo sasa Boniface Mwangi, kama unakumbuka vizuri, kuna story ambazo zilikuwa zinatazamba hapa nchini Kenya wakati ambapo alikuwa anakamatwa na baadhi ya maafisa wa polisi, na hata kule stori zake huko maeneo ya Tanzania ambapo waliweza kuzuiliwa na hata kukamatwa na wale ambao ni maafisa wa polisi. Lakini hayo yote ni kwamba Boniface Mwangi alikuwa analenga tu kuwa rais wa taifa la Kenya, ambapo sasa ametangaza peupe wazi kwamba 2027 atakuwepo kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Boniface Mwangi hii ilikuwa ni njia bora ya kuweza kutangaza kwamba atawania kiti cha urais, ama unafikiria kwamba huenda akapalilisha tena msimamo wake wa kisiasa? Ambapo unajua vizuri kwamba viongozi kama kina Morara Kebaso walitangaza kwamba watawania urais, lakini baadaye walifika mahali wakawachanganya wale ambao ni Wakenya. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.